Mina kutakia siku mzuri weye mwenye uko natufuata saa hii. Leo tutaongelea aina sita ya chakula zenye zinaweza kusaidia mkuongeza mwili. Batu ba mingi banapendaka waongeze mwili me habatayua tukule chakula za juu tuongeze mwili. Mbo mina kulaka me sitaongeza mwili. Kama kawaida yako, mie ni nutritionniste wako Nione Kibe, tunatakuwa pamoya mu iyi mafundisho ya saa hii. Cha kukuomba kama njoo unaona video zetu uponde kusubscribe au kusabone, kisha uponde na kulike, kisha utie maoni yako mu commentaire. Chakula kwanza yenye tutasema ni maharagi. Maharagi ni ya mzuri kama unataka kuongeza mwili. Maharagi iko riche en protéine na protéine iko juu kujenga mamiskle. Ya pili, maharagi iko riche en fer. Fer ni kuongeza damu, donc inalite contre anémie. Ya pili, maharagi iko riche mu minéraux sa magnésium, potassium na zinc. Potassium inasaidiaka juu ya wale wanakuwa na makrampe, ukishakula maharagi, maharagi inakusaidiaka mwile problème. Kia pili, maharagi iko riche en calorie, iko na 120 à 130 calories. Maana ni kusema inasaidiaka sana sana sana. Chakula pili ndasema avocat. Nasema avocat juu na mie peke napendaka avocat. Avocat iko na calorie iko na 160 calorie mu 100 gramme. Avocat iko riche en vitamine K, vitamine E, vitamine B5, B6 na B9. Avocat iko riche mu magnésium, potassium na zinc. Ndio maana mimi naweza kuambia ukikula avocat inaweza kukusaidia sana mukuongeza mwili. Sagisi ni kukumbusha kuongeza mwili haiko vitu vya facile sagisi watu banaviwaza. Kuongeza mwili vinaomba courage, courage. C'est pourquoi que il faut unajiforcer kukuwa na courage kunapenda uongeze mwili. Na usi kama uko gros mangeur, sidhani kama unaweza kufa grossir. Naweza shauri kwa wale benye niko ambezi machakula, par exemple petit déjeuner ile 7h 8h petit déjeuner, 10h unatia ko collation, 13h unakula chakula ya midi ya déjeuner, na 16h tena unatia collation, unaweza tia soit ka fromage kituka kukwe tu collation, kisha na vya usiku navyo unavikula. Maana unakula 5 fois par jour, ni kuongeza quantité ya gisi unakulaka. Chakula ya tatu ni maziwa. Maziwa ilibarikiwaka kukuwa na vya mingi vya mzuri. Maziwa iko riche en vitamine D, vitamine B12, phosphore, calcium. Maziwa ni ya bien, iko riche en glucide juu ile lactose yayo inafaa ikuwe riche en glucide simple. Bo, maziwa ni ya mzuri, iko riche en protéine, protéine juu kujenga musculation. Maziwa iko na calorie, iko na 150 calorie mu 250 ml. Ku 1 litre inapana 600 calories. C'est pourquoi bale ba building builder banapendaka sana maziwa juu inaongezaka energie mu mwili kuzidi vingine. Iko riche en glucide, en lipide. Maziwa ni ya mzuri. Kama uko besoin ya kuongeza mwili, mimi naweza kuambia ukuwe na kunywa hata kila siku kakopo ka maziwa, utakuwa nenda uko unaona changement kumwili yako. Ya ine yenye tutasema ni mayai.
Mayai ni ya mzuri, liyai moya inapana 75 calories, mayai ine inakuwa 300 calories. Mayai ni ya bien, iko riche mu protéine. Sasa ni kuambia protéine kujenga mwili vyote. Iko riche en lipide, lipide yao surtout mu jaune d'œuf mnakwele lipide. Iko riche mu potassium, selenium. Mayai ni ya bien, vitamine A juu macho. Mayai naweza kuambia ukikuwa kula mayai inasaidiaka mukuongeza mwili. Mayai ni ya bien sana kama uko na besoin ya kuongeza mwili. Chakula tano yenye ndasema kalanga na beurre et tunaita bleu-blanc. Bleu-blanc na iko riche en calories, na kalanga sasa mna iko riche en protéine na en graisse, inasaidiaka mukujenga mwili na kuongeza énergie. Ukishatumia vile mara tatu mara pili par semaine, unaweza anza ona ka changement mu mwili yako. So wakula mukate unapakala mo ile Blue Band usubuhi petit déjeuner yako. Sakisi nilibambia kukuwa na mwili ya mzuri ni vitu vyenye vinaomba gharama, vinaomba gharama kwanza na vinaomba courage. Na vile vyote hata niko bikwambia, siku na bikwambia juu ubikule tu, ache na kasporo. Kasporo ni ka bien na kila chakula ni ya bien, mais kama hauzidishi, ukishazidisha vitoza tu kutupa tena mu magonjwa yengine. C'est pourquoi ukishakula unafanya na kasporo juu ukwe na mwili ya bien yenye iko na nguvu na basoda wa mwili waichunge mzuri. Sporo ni ya mzuri sana. Chakula ya sita ndakwambia vitika. Vitika ni vya bien, vinaongeza nguvu ya mbio mbio juu biko riche mu glucide simple. Glucide simple ni sukari yenye inaingiaka mbio mbio mu mwili mais tena inakuya mbio mbio. C'est pourquoi ukishakula vitu vye biko riche en glucide simple utamaliza vikula unasikia unashiba, mais après minute kidogo unasikia njala inakuattaquer tena. Bo, acha nikushukuru weye mwenye ulikuwa natufuata kui video. Cha kukwambia tu ni kuponda ku subscribe au kus'abonner, unaponda na kulike, utie na maoni yako mu commentaire juu kila video yenye itakuwa natoka ukuwe na kuwa wa kwanza kuifuata.